Mheshimiwa wabunge, tunaendelea na Mheshimiwa Abeid Ramadhan Ihonge na Mheshimiwa Ahmed Shabiby ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia na mimi fursa angalau nitoe mchango wangu kwenye wizara hii muhimu ya nishati katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Yale maonyesho ya nishati waliotuletea pale kwa kweli yametujibia maswali mengi ambayo pengine tungeyaleta hapa na ingechukua muda mrefu kuzungumza, lakini tulitumia ule muda vizuri kwenye mabanda yale, kwa hiyo tumepata majibu sahihi. Lakini niombi sasa yale ambayo tuliambiwa yakafanyiwe kazi, sio kwamba baada ya bajeti kupita sasa wakarelax waje watuletee mabanda tena mwakani. Tunataka kazi kule field, mambo yaonekane, tuwashe umeme vijijini mwetu kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika moja ya mambo ambayo mimi ningeenda kuyauliza isingekuwa yale maonyesho, ilikuwa ni vile vijiji ambavyo vilisahaulika kwenye ile survey ya mwanzo ama listi ya mwanzo ambayo iliorodheshwa ya vijiji ambavyo vinaenda kupatiwa umeme. Na mimi kwangu nilikuwa na vijiji 9 ambavyo ni Mdilu, Mwasauya, Mwakichenche, Itamka, Mwighanji, Endeshi na Sifonga. Lakini vijiji hivi tayari vimeingizwa. Lakini ninachoomba sasa na wenyewe survey ikafanyike ili nao wapate matumaini sasa na wao kupata umeme. Maanake mpaka sasa hakuna kilichofanyika, pamoja na kwamba tayari vimeshaonekana kwenye orodha kwamba watapatiwa huduma hii ya umeme. Kwa hiyo ile kufanya survey itaonyesha kwamba kweli sasa kazi inaenda kufanyika na wao wanaenda kuwasha umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ni la muhimu sana tunalolipata kule kwa wananchi ni ile kilomita 1, kwamba umeme unakwenda kilomita 1 tu kwenye kijiji. Sasa ile haikidhi haja, ni eneo dogo sana, na ninashukuru sana Mheshimiwa Waziri katika presentation yake amesema kwamba kuna timu ambayo inakwenda kufanya inaenda kukaa na kufanya utafiti zaidi, kufanya tathmini ili kuongeza angalau iongezeke iende hata kwenye kilomita 3. Mimi naona hiyo ni sawa, angalau kilomita 3 itafikia kukidhi vigezo au kukidhi kuwapatia wananchi wengi huduma hii. Ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vyetu ni vikubwa. Kwa mfano kwangu nina vijiji vikubwa, unakuta kijiji kimoja kina vitongoji mpaka vinafika 10 na kitu. Mathalani kitongoji cha Sokoine kikubwa kina hadhi ya kijiji, Songa kina hadhi ya kijiji, Kwae na Mapinduzi, na vina huduma, vina taasisi za umma, vina shule, vina hospitali wakati mwingine, na vina shughuli za kijamii zinazoendelea zinazohitaji umeme. Lakini kwa sababu tumesema ni kijiji, basi umeme unapelekwa pale kijijini tu kwenye senta, jamii iliyo kubwa inaachwa haijapata huduma. Kwa hiyo ninashauri na ninapendekeza maeneo haya ile kiwango kile cha kilomita 1 kiongezeke ili wananchi wetu waneemeke na hii huduma. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni appreciate kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi nadhani iko kwenye top 3 za rural electrification. Kwa hiyo ni hatua muhimu na sisi tunaiunga mkono, lakini ifanyike iendane na wakati ili sasa tuondoke na hili twende kwenye program nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo lingine la muhimu ambalo hili nadhani TANESCO nalo walichukue. Kuna wananchi ambao wamepeleka maombi, wameshajaza fomu, wamefanya wiring muda mrefu, wengine zaidi ya miezi 6, lakini mpaka kesho hawajawahi kuunganishiwa umeme. Wakienda wanaambiwa mara generator si limefanyaje, mara si waya si nguzo zimefanyaje.
Mwananchi hataki kujua habari za nguzo, yeye anataka umeme uwake. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zetu wa TANESCO, kwa kuwa tuliwaona hata siku ile tuliwaeleza haya, mlitusikia. Basi naomba haya malalamiko yaondoke. Wananchi waliofanya wiring waunganishiwe umeme ili waache sasa na wao kulalamika, waneemeke na hii huduma. Mathalan pale kijiji cha Mughamu na Kinyasatu ni zaidi ya nyumba 40 wamefanya wiring lakini hawajapata huduma. Pale Miangae Kinyeto wamefanya wiring muda mrefu lakini hawajapata huduma. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri ulichukue hili angalau tuwapatie watu hawa huduma Mheshimiwa. Lakini nishukuru tena pia katika hii programu inayoendelea, kwangu mimi nilikuwa na vijiji 31 ambavyo vilihitaji umeme. Lakini kwa habari njema ni kwamba katika programu inayoendelea sasa hivi kuna vijiji 8 ambavyo vinaenda kuwasha umeme kabla ya tarehe 15 ya mwezi huu. Mimi ninaipongeza sana shirika letu la TANESCO, na ninaipongeza sana wizara, hata mkandarasi wa huyu Central Electric ambaye anasimamia mradi huu kule jimboni kwangu. Mpaka tarehe 15 amenihakikishia kwamba vijiji 8 vinakwenda kuwasha umeme. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri, siku hiyo uje tuambatane na wewe tukawashe umeme, tuone taa pale zikiwaka, vijana wakifurahi, wakipokea fursa hii kwa mikono miwili na kwenda kuchangamkia sasa fursa za viwanda na mambo mengine yanayohitaji umeme. Vijiji ambavyo vinaenda kuwasha umeme, naomba wananchi wangu wajiandae, ni kijiji cha Mwahango, kijiji cha Mvae, kijiji cha Kinyagigi, kijiji cha Monkola, Sogana, Kinyagigi, Mwanyonye na Kihunadi. Hawa ninaomba sana Mheshimiwa Waziri ujiandae ili siku hiyo ikifika tuondoke mimi na wewe mguu kwa mguu, tuhakikishe umeme unawaka kama ambavyo nimeahidiwa. Jambo lingine na la mwisho kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti ni umeme wa upepo pale Singida. Alizungumza nadhani wasemaji wawili waliotangulia hapa kuhusu umeme huu, umeme wa upepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina uhitaji mkubwa sana wa umeme, na tunafahamu gharama kubwa tunayotumia kupata umeme. Sasa kuna huu umeme wa upepo ambao unapatikana Singida, investment yake wala sio kubwa, lakini kuna kampuni ambayo imejitokeza muda mrefu zaidi ya miaka 9 sasa ya Upepo Energy. Mpaka leo tunaambiwa majadiliano yanaendelea, mazungumzo yanaendelea, ile michakato tunayolalamika kila siku, mara mchakato, maneno matamu matamu. Kwa nini hili jambo halifiki mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti? Nikuombe sana hili jambo sasa lifike mwisho. Umeme huu wa upepo utaenda kutupatia megawati 100. Lakini mkandarasi yeye anasema ana uwezo wa huyu mzabuni ana uwezo wa kuzalisha hata megawati 300. Kwa nini apewe megawati 100 tu? Apewe tenda hii ya kutosha ya megawati 300, azalishe umeme wa kutosha ili nchi yetu inufaike. Megawati 300 itapunguza tatizo kwa kiwango kikubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia kuna ule umeme wa sola pale Kititimo wa megawati 45. Kwa nini hizi programu hizi project kwa nini hazikamiliki tenda zake? Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri atakaposimama aniambie tatizo hapa ni nini mpaka mchakato wa kazi hii ama project hii isikamilike. Na umeme huu Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa upepo kwa upande wangu kwenye jimbo langu unakwenda kunufaisha vijiji 8 ambavyo ni Msikii, Kinyamwenda, Itaja, Kinyamwambo, Mipilo, Kinyagigi, Mwanyonye. Haya maeneo umeme huu ukikamilika, haya maeneo yatapata umeme, hata hatutahangaika na REA ambayo tunasema inakwenda kilomita 1. Huu utapanua wigo, utakwenda hata maeneo mengine Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe sana, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa naye ni kijana mwenzangu, atanisikia, na yeye kwanza ni msikivu, ni mtu ambaye ni mzalendo. Kwa hiyo niombe sana alichukue hili, atakaposimama hapa aniambie nini sasa kinaenda kufanyika kuhusu project hizi mbili, huu umeme wa ni Upepo Energy pamoja na ule wa sola. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, Niunge mkono hoja na niwasilishe. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ihongo.